بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal Adhkar القسم الثالث عمل اليوم والليلة، tuendelea kusoma adhkaru الصباح والمساء. Tulifikia قول المصنف الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله، قال: إن من الأذكار العظيمة التي كان يقولها النبي صلى الله عليه وسلم كل صباح، katika adhkar adhimu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta na kuzisoma katika uradi wake wa kila asubuhi. Ma rawahu al-Imam Ahmad عن عبد الرحمن بن أبزى رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصبح قال، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingiliwa na asubuhi husema: asbahna ala fitrati alislam wa kalimati al-ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wama kana min al-mushrikin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye ndiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika adhkar alikuwa akitaja namna hii kwa sababu ya kuwafundisha umma, kwa sababu wao ndio watakuwa wakileta hii dhikr. Kwa hapa akataja wa ala dini nabiyina Muhammad, pamoja na kuwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile kumswalia Mtume sallam katika swala, Mtume sallam pia alikuwa akijiswalia na akatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo hivi hivi wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wama kana min almushrikin. Wama ajmala an yaftatiha almuslimu yawmahu bihadhihi alkalimat alazima. Ni uzuri ulioje wa Muislamu kufungua siku yake kwa haya maneno adhimu almushtamila ala tajdid aliman wa i'lan at-tauhid, maneno ambayo ndani yake muna kuileta upya imani ya Muislamu na kuitangaza tauhid, wa ta'kid liltizami bidini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuzidi kutilia mkazo kushikamana na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walittiba'i limillati Ibrahim al-Khalili alayhi salam al-hanifiyya as-samha, na kutilia mkazo kufuata mila ya Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah alayhi salam, al-hanifiyya As-samha, dini ambayo imetakasika kutokamana na ushirikina, ndani yake ni kumpokesha Allah katika ibada, tena dini ambayo yaenda sawa na maumbile ambayo Allah amemuumba nayo mwanadamu. Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waenda sambamba na namna Allah alivyomuumba mwanadamu. Walbu'di 'ani shirki kullihi saghirihi wa kabirihi, na kujitenga na kujiweka mbali na shirki yote, iwe kubwa iwe ndogo, jiweka mbali kabisa na shirki. Fahiya kalimatu imanin wa tauhid. Haya maneno mnayoona hapa Mtume sallam alikuwa akiyataja kila asubuhi ni maneno ya iman na tauhid, wa sidqin wa ikhlas wa khudu'in wa id'an wa mutaba'atin wa inqiyad. Ni maneno ya ukweli ndani yake na ikhlas na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata. Jadirun biman yuhafidhu 'alayha an yata'ammala fi dalalatiha al'azima wa ma'aniha aljalila wa an yuhaqqiqa ma dallat alayhi min al-iman wat-tauhid. Na hapa ndio watu wengi hufeli kule kuelewa na kutaamali yale maana makubwa yaliyoko ndani ya hii dhikr. Mtu aweza kuwa afanya adhkar lakini hazingatii kile anachokitamka maana yake nini. Bimaana mtu aweza kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, pengine akariri mara nyingi, lakini haelewi moja katika haya maana yake nini. Kwa nini waleta hii dhikr? Hii dhikr nikiitaja yanikumbusha mimi nini ili niitendee kazi. Kwa ndio maana ukapata wapo katika watu ambao sema la ilaha illa Allah, kisha akipatwa na shida asema ya Jailani, ya Aidarus, ya fulan, ya Allan, amwita asiyekuwa nani? Allah katika shida yake. Na yeye pengine ana tasbihi ile aweza kuiweka kwenye kidole cha gumba kule mwisho, na huko avuruta la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, haelewi maana yake nini, la yafhamu maana. Lau kama angelielewa kile anachokitamka maana yake nini, hata siku moja hawezi kuelekeza moyo wake kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake daima ungeelekea kwa yule ambaye ametangaza kuwa hapana anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa yeye peke yake. Ama si hivyo, utapeleka shukrani zako kwa miti ingine, utakuwa waona kuwa neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala zatokamana na fulani, sababu ya kumuadhimisha kwako. Sasa watamka la ilaha illa Allah, kisha wafanya yote ni kwa sababu hujaelewa maana la ilaha illa Allah nini. Lakini lau kama ungeelewa ingekuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mwenye kudumu na hii dhikri kutaamali maana yake matukufu hii dhikri nini, kisha ahakiki jambo hilo katika maisha yake kwa kumpokesha Allah katika ibada. Wa qawluhu, Muadh, wacheni kucheza. Hazim, toka. Yes, بعد منه, بعد. وقوله أصبحنا على فطرة الإسلام، أصبحنا على فطرة الإسلام، أي من الله علينا بالإصباح ونحن على فطرة الإسلام مستمسكين بها محافظين عليها غير مغيرين ولا مبدلين. Ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala sisi, maana asbahna Ala fitrati alislam bimaana Allah ametuneemesha kupambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa sisi tuko katika Uislamu, katika fitra, katika Uislamu tumeshikamana na Uislamu wetu na kudumu katika Uislamu wetu bila ya kubadilisha chochote. Ule Uislamu aliyokuja nao Mtume sallama tuko nao, alhamdulillah. Wa qawluhu fitrat alislam, ala fitrat alislam, ay دين الإسلام الذي فطر الله الناس عليها أو عليه, dini ya Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu kuwa tayari wanayo kuanzia wazaliwe. Wadhālika bi an yuqima almar'u wajhahu lidini Allahi hanifa, nayo ni mja kuelekeza uso wake kwa dini ya Allah ambayo ni sahihi, iko mbali kabisa na ushirikina, inaomwelekeza katika tauhid na kumpokesha Allah katika ibada. Bitawajjuhi ila liltizami bi shara'i ad-din adh-dhahira wal-batina, kuelekea kwa moyo na nia na kiwiliwili katika kulazimiana na sheria za dini ya Allah kwa dhahir na kwa ndani ya moyo. Kama qala Allah Ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uelekee dini ya Allah, dini ambayo ni hanifa, inaoacha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Na hii dini ya Uislamu hii ni fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha, ndio umbile ambalo Allah amewaumbia nalo waja wake. Na ndio ukaona mwanadamu hawezi kupata utulivu isipokuwa ndani ya Uislamu, sababu ndiyo Allah amemuumbia huu Uislamu. Na lau kama atafuata isiyokuwa dini ya Uislamu ataishi maisha tambanka, maisha yake yote itakuwa ni dhiki tu, hana raha. Na moyo wa mwanadamu Allah ameuumba hauwezi kupata utulivu isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika kila aina ya starehe, wengine husikiliza muziki, wengine huenda wakalewa, wengine huenda wakafanya uasherati. Kila mmoja aona kule anakokwenda atapata utulivu wa moyo, lakini kila akizama kule azidi kuishi na dhiki na tabu, mpaka wakati mwingine waweza kumwona mtu katika sura yake aonyesha ana dhiki, ana dhiki, aonyesha hana raha. Na ukamwona mwingine hana chochote katika dunia, lakini maadamu yeye yuko katika swala zake tano faradhi ya swali kwa jamaa, ameshikamana na adhkar zake, ile riziki chache Allah aliyomjalia alhamdulillah amekinai, ukamwona uso wake wang'ara, ana raha kila wakati, aonja ule utamu wa imani. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ad-din al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka nzuri. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui, wengi hawajui. Wako watu ni Waislamu na hawajui kuwa katika neema kubwa sana Allah amewapa. Waweza kumwona mtu Muislamu anavyowazungumza makafiri na maendeleo yao ya kidunia, yani ameghurika kabisa na yale anayoyaona kwa makafiri ya teknolojia sijui nini. Hawa watu wana dhiki. Wewe huamini maneno ya Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haya maneno ya Allah hakuna anayepakimbia. Wewe mwenyewe Muislamu ukianza kupinda pinda hivi waisikia dhiki, waonaje kafiri? Na ndiyo maana waweza kumwona kafir amefunguliwa katika dunia, mara ghafla njinyonga. Unkosa lipi wewe ukaenda kujinyonga? Ama mpanda nyumba yake aliyojenga mwenyewe juu, kisha bwana yule milionea bwana ameanguka kutoka juu mpaka chini, njirusha. Kipi ulichokikosa wewe katika dunia? Ana dhiki wewe hujafikiria.
Dhiki, huwa wana dhiki katika nyoyo zao, ndio mkoona mambo kama yatokea. Lakini kuna baadhi ya watu utaona wameghurika kabisa. Mtu aweza kupelekwa basi anchukuliwa, mfano tena aweza kuchukuliwa dawa, ampelekwa Umarekani kwenda kuwafanyia watu dawa. Sasa ulikuwa usawa ni wewe uwaathiri watu wa kule, uwape dawa, uwafundishe dini, warudi kwa Allah. Wewe warudi khutba zako za Ijumaa silsila, hakadha allamatni amrika. ايش علمتك؟ الكفر والشرك والإباحية. Hiyo ndio ilmu unayopata kwa kufar. ايش تتعلم من امريكا؟ Yani kitu gani kikubwa wewe utakisoma kwao Uislamu hauna? Kipi wewe? Mshangazwa na baadhi ya watu. Wajua raha ni wewe mlinganizi anayekusikiliza iwatamani kuwa kama wewe, kuvaa kama wewe, kuzungumza kama wewe, nini. Wamwathiri mtu katika namna unavyofanya vitendo vyako viko sawa. Lakini ikifika sasa mimi naangalia hivi nikimwona jamaa hapa kapiga chepeo na mimi kesho napiga changu, na wa mimi ndio nabadilika badala yeye kubadilika. Hiyo hatari, wallahi hatari. Mara tu ghafla muona shekhe kwa yoyo kunani, watu wote wako hivi na mimi pia. Wewe wataka na ubakie vile vile. Kesho kijana mbadilika, avaa kanzu ni susaq, kesho kutwa avaa kofia yake, ukimwangalia mandhari yake mashaallah, ameweka ndevu vizuri. Aathirika kila siku na wewe, sio wewe waathirika na yule mtu ambaye wewe wamfundisha. Sasa ndio jamaa zetu wengine uko namna hiyo. Hakuna neema kama ya Uislamu, wallahi, nenda urudi, hakuna neema kubwa kama neema ya Allah kujalia Muislamu. Wala usione kuna yeyote katika walimwengu ana neema kubwa zaidi ya hii Allah alokupa. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في معنى الآية، الإمام ابن كثير كيلزي آية سيما يقول تعالى: فسدد وجهك واستمر على الدين الذي شرعه الله لك من الحنيفية ملة إبراهيم الذي هداك الله لها وكملها لك غاية الكمال. سيما الله سبحانه وتعالى سيما elekeza uso wako kisawa sawa na uendelee na hii dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia, alhanifia, ambayo ni dini ya tauhid inayojiepusha na kila jambo la kijahilia na kila jambo la shirki na kufur, ambayo ni mila Ibrahim aliyokuongoza Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata, tena akakukamilishia peo wa ukamilifu. Dini yetu imekamilika kabisa, haihitaji ongeze chochote wala upunguze chochote. Vile ulivyoipata kwa Mtume sallam vile vile imenyoka kabisa. Na hili walifahamu ahlus sunna, wafahamu kuwa dini ya Allah imekamilika. Ama ahlul bid'ah wao bado hawajaridhika, wao bado waona kuna mambo ambayo yatakana yachomekwe katika dini ambayo yamesahaulika. Tutie maulidi hapa, tutie tima hapa, tutie vituko gani, tutie vituko gani. Baba, dini imekamilika. Sijui hawa ndugu zetu wakisoma hii aya waelewa vipi al-yawma akmaltu lakum dinakum, sijui waelewa vipi. Lakini dini imekamilika, hakuna dini iliyokamilika isipokuwa ya Uislamu peke yake. Wa anta ma'a dhalika lazimun fitrataka as-salimata allati fatara al-khalqa 'alayha. Ona, ukisimama katika Uislamu hapo hapo umelazimiana na umbile ambalo Allah amekuumba nalo, sababu umesimama katika kile ambacho Allah amekuumba nacho na ni Uislamu. Mtoto akizaliwa uzaliwa katika nini? Kama tutakavyoona mbele hapa, kullu maulud yuladu ala alfitra. Kwa kudumu kwako katika Uislamu ni kuwa wadumu katika umbile lako ambalo Allah amekuumba nalo. Fa innahu ta'ala fatara khalqahu ala ma'rifatihi wa tauhidihi. Allah amewaumba waja wake katika kumtambua yeye. Mwanadamu akizaliwa tu amtambua Mola wake, amjua Mola wake. Hili ni jambo ambalo Allah amewaumba nalo wanadamu wote. Sasa ni wewe mwenyewe unapokulia, ikiwa umekulia katika familia ambayo Imepinda katika haya maumbile Allah aliyoumbia nayo wanadamu, pale ndio upinda, kama atakavyoeleza Mtume atakavyosoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani. Ikiwa umezaliwa baba yako ni Myahudi, basi wageuka Myahudi, si kwa kuwa wewe umezaliwa Myahudi, ni huyo baba ndio anayekupindisha. Sababu pia wazazi wana mchango mkubwa katika kuelekeza watoto wao. Qala wa annahu la ilaha ghayruhu. Allah ameumba wanadamu wamtambua Allah na kumpokea na kujua kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye tu. Intaha kalamu rahimahullah. Qala fa hadha al-aslu fi jami' an-nas, huu msingi uko kwa watu wote. Waman kharaja an hadha al-asl fali'aridin 'arada li fitratihi fa afsadaha, yoyote anayetoka nje ya hii asli ambayo ni tauhid na Uislamu, ni kwa sababu kuna jambo limetokea pale katikati likasababisha yeye kutoka katika huu mstari ulionyoka, likaharibu yale maumbile ambayo Allah amemuumba nayo huyu mwanadamu. Kuna kitu katikati pale hutokea. Kwa mfano sahihi, kwa haraka haraka tuonyesha mfano kwa haraka haraka katika fitra ambayo Allah amewaumba watu nayo. Wa mtoto analala, mwamshe, mwite, au songee nikuone. Simama baba, simama, usiogope, usijali. Wewe toka kulala wewe. Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Kwa mkono wako yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Yuko juu. Hata kitoka usingizini wajue yuko juu. Hakuna mtu ajui hivyo. Hii ni fitra Allah amewaumbia nayo wanadamu. Hakuna, mimi nawapa challenge moja, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtoto hata mmoja ukimuuliza Allah yuko wapi atakwambia kila mahali. Hata mmoja duniani, awe kafiri awe Muislamu, atafanya hivi. Binadamu wote, enyi makhurafi, hii challenge nawapa, ulizeni watoto wenu mliowazaa wa miaka 3 4, wanaoelewa Allah nini, muulize, usimpige, ndio alivyoumbwa. Utachoka kuwapiga watoto wengi wazaliwa kila siku. Ukiwauliza tu Allah yuko hapa, atasema hii ni katika fitra. Ndio munielewe maana yake nazungumza nini. Hii ni katika fitra. Sasa ukisoma chuo cha makhurafi, hii fitra itaondolewa, itaondolewa ghasban annak, utake usitake itaondolewa. Wewe wajua ndani nafsi yako kuwa mimi nakosa, lakini itabidi useme tukisema, si naambiwa hivyo bana, naambiwa mimi yuko kila mahali, hata chooni pia ndio nilivyoambiwa, hata kwenye maji ya taka naambiwa hivyo mimi. Utakufuru baba. Sasa watu hawa ndio wanaoharibu fitra za watu, lakini Allah amemuumba mwanadamu yuwajua hili, wajua. Basi namna hii ndio Uislamu. Uislamu wetu ni neema Allah ametupa kuanzia uzaliwe. Tizama hii hadithi, kama fi hadithi Iyad ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربي أنه قال إني خلقت عبادي حنفاء كلهم. Allah asema mimi nimewaumba waja wangu wote katika tauhid, wote nimewaumba katika tauhid, hakuna mtu azaliwa mshirikina, wote Allah amewaumba katika tauhid. Wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim, ay faadhallathum an dinihim, wakawajilia mashaitani wakawapoteza katika dini yao. Na mashaitani wako aina nyingi, kuna mashaitani katika majini na kuna mashaitani katika watu aina mbalimbali, shughuli zao mbalimbali, shayatinul ins wal jinn. Kwa usisikie mashaitani basi kufikiria shetani ndio yuaje mwambie fanya hivi. Kuna watu mashaitani wao kufara. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, wakawaharamishia kile nilichowahalalishia mimi. Niwaambia halali au akamwambia haramu. Ukamwona mtu yukulia yeye eti hali nyama ya mbuzi ama nyama ya ng'ombe, hali Na yuishi maisha yake duniani hajaonja utamu wa nyama, kisha enda motoni milele, waliyadhu billah. Yani hata ile dunia ambayo ndio yeye wastarehe hapa duniani pia hapati ule utamu wa dunia pia. Jamaa kaa la bajia tu, bajia bajia, sijui nini, kunde, sijui vitu gani, ala binzi, sijui. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Wallahi Uislamu neema. Mtu ameshikwa na magesi mpaka yazoea kwenye tumbo lake, ndio yaishi hivyo maisha yake. Ameharamishiwa na mashetani katika watu na majini kile ambacho Allah amemhalalishia. Wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, kisha wakawaamrisha wanishirikishe mimi jambo ambalo sikuteremsha hoja yoyote kwa wao kulifanya, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. رواه مسلم في صحيح. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، هي على الإسلام. Hakuna yoyote anayezaliwa isipokuwa azaliwa katika Uislamu, fitra. Fa abawahu yuhawidanihi, wazazi wake wawili ikiwa ni Mayahudi wamfanye Myahudi ni wao, au yunassiranihi, au wakamfanya mnasara, au yumajisanihi, au wakamfanya mmajusi aabudu moto, sababu amekulia pale. Lakini umeona hapa, au wamfanya Muislamu, amfanye Muislamu. Muislamu anzaliwa Muislamu, yule mtoto anzaliwa katika Uislamu. Lau kama atawachwa katika fitra yake ile, hawezi kuabudu hivyo wanavyoabudu wao, hawezi. Lau atawachwa kwa fitra yake, kwa fitra yake atabakia kuwa ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba ndiye atakana aabudiwe. Lakini sasa kuna watu pale katikati ndio wanaoharibu, na ndio ukaona Makuraish walipokuwa wakikatazwa kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi, walikuwa wakisema maneno haya: wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha. Wanapofanya uchafu, uchafu unaokusudiwa hapa ni kule kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi waume kwa wake. Wasema wao, tumewapata baba zetu wakifanya hivi na Allah ametuamrisha tufanye hivi. Allah katika kuwarudi akasema, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, msimsingizie Allah, Allah haamrishi uchafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, je, mwamsemezea Allah mambo msiyoyajua nyinyi? Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Hapa Allah amewarudi hawa kufaru Quraish katika upande wake yeye, kwa yeye haamrishi mambo machafu, lakini hakukataa madai ya Quraish waliposema nini, wajadna alaiha abaana, sababu ni kweli wamewapata baba zao wakifanya vile. Na hii ni dalili kubwa kuwa mzazi ana athari kubwa sana katika malezi ya mtoto wake, athari kubwa sana, na atakikana achunge namna anavyomlea yule mtoto wake. Mara nyingi sana watoto wengi kunyooka kwao au kupinda kwao sababu huwa nani? Ni mzazi. Na mzazi hapa si baba tu, yani mzazi baba na mama walioko nyumbani. Wala shakka anna ni'mata Allahi ala 'abdihi 'azimatun an yusbiha hina yusbihu wa huwa ala fitratin salimatin lam yusibha talawuthun au taghayyurun au inhiraf. Hakuna shaka kuwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake ni kubwa sana ikiwa atapambukiwa na asubuhi akiwa katika fitra salima, yuko katika Uislamu, hajachafukiwa katika itikadi yake, hajaingiwa na upinde na kupotea kokote kule, yuko katika Uislamu. Hii ni neema kubwa. Qala wa qawluhu wa kalimatu al-ikhlas, ay وأصبحنا على كلمة الإخلاص وهي كلمة التوحيد لا إله إلا الله. Tumeingiliwa na asubuhi tukiwa katika kalima ya ikhlas, na kalima ya ikhlas inayokusudiwa ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Tilkumul kalimatu alazima Aljalila allati hiya afdalu alkalimat alazimati wa ajalluha ala alitlaq, ile kalima adhimu tukufu ambao ndiyo bora kabisa katika maneno yoyote ala alitlaq, la ilaha illa Allah. Mtume sana anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora wa dhikr ni la ilaha illa Allah. Bal hiya ra'su ad-dini wa asasuhu wa ra'su amri, ndiyo kichwa cha dini na msingi wake na ndiyo kichwa cha kila jambo. Liajliha khuliqatil khaliqa, kwa ajili ya la ilaha illa Allah, Allah ameumba viumbe vyote. Wa ursilatir rusul, na kutumiliza mitume. Wa unzilatil kutub, na vitabu vikateremshwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa biha iftaraqa an-nasu ila mu'minina wa kuffara, kwa kalima hii wametofautiana watu, wengine wakawa ni waumini, wengine wakawa ni makafiri. Na leo wengi katika sufia huwa wana malezi ya kusema usiseme kafiri, sema usiokuwa Waislamu. Ukisema kafiri, usiseme kafiri, sema usiokuwa Waislamu. Yategemea, ikiwa katika majali ya da'wa ni tofauti, huwezi kumlingania kafiri, wewe kafiri wewe, sasa huwezi kumwambia hivyo. Hata Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Lakini hakuna makosa mtu kupambanua na kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Siko wazi kabisa. Kwa hili jambo huwezi kulikataa mutlaqan. Kwa katika mlango wa da'wa tofauti. Tayeb. Qala wa hiya zubdatu da'wati al-mursalin wa khulasatu risalatihim. Tukizungumza kwa kifupi da'wa ya mitume wote wa Allah, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Bas kush. Hii ndiyo nini kwa kifupi da'wa ya mitume wote wa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. La ilaha illa Allah. Bas. وهي أعظم نعم الله على عباده, na ndio neema kubwa kwa mja wake Allah akimpa neema hii. وفي هذا يقول سفيان بن عيينة رحمه الله: ما أنعم الله على عبد من العباد نعمة أعظم من أن عرفهم لا إله إلا الله. Allah hajawaneemesha waja wake kwa neema kubwa kama neema ya kuwajuza la ilaha illa Allah. وكلمة لا إله إلا الله هي كلمة إخلاص وتوحيد. كلمة لا إله إلا الله كلمة إخلاص وتوحيد. ونبذ للشرك، نكويتبلي mbali na kuiwacha shirk. وبراءة منه، نكujitenga na shirk tena, wa min ahlihi, na washirikina. Si shirki peke yake, shirki na washirikina. Kama vile wajiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Kwani bid'a ingekuwepo kama kuna watu wa bid'a? Jiweke mbali na wao. Kwa uwezi kusema kwa mimi napinga bid'a, lakini bwana uniambia mimi nikae mbali na watu wa bid'a, bwana itakuwaje bwana? Nyinyi mwaleta furqa nyinyi. Wewe na wewe muongo wewe, dhil wajhaini, huna ukweli. Wajua, mwache mtu saraha ajue mimi nachukia kile unachokifanya, na maadamu wewe wakifanya mimi na wewe tuko mbali kabisa. Kaa kando, inni bari'un mink, kaa kando na mimi nikae kando. Kama vile Ibn Umar alivyoelezewa kuhusu Qadaria akasema, idha raaitum haulai fa akhbiruhum anna Ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum, waambieni Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, sababu walipinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Abbas alipoambiwa kuhusu Qadaria akasema, nikimuona mmoja wao mbele yangu nitamtoa macho yake kwa vidole vyangu. Walikuwa wakichukia ahlul bid'ah, wakichukia sana. Na yule bwana aliyekuwa kiadhini akawa vuruta ile sauti yake, leo kivuruta onekana wewe mashaallah uko fiti, huyu ana pumzi, mwache tu huyu. Alipomaliza kuadhini akamwangalia Ibn Umar kama sahabiyun jalil, huyu ni katika tabi'in.
Akamwambia inni uhibbuka fillah, qala wa inni ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia kwa ajili ya Allah. Hebu leo mtu akwambia inni uhibbuka fillah katika watu wa bid'a, shukran bana, shukran nini? Ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia wewe kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Akamwambia kwa nini wavuta adhana namna hii? Mtume sallam ankataza kuvuta namna hii, adhana haifai. Na yule bwana hii ikawa ndiyo dawa yake. Sababu sahaba kwamba nao atasema nini? Akarudi nyuma. Angalia masahaba hii manhaj walivyoifanyia kazi, watu walinyooka. Leo ukiwa na manhaji hii ukajitenga na watu wa bid'a, eti kuna watu wasema wewe ndio wafarikisha. Sisi hatufarikishi umma, sisi tuko vile vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba. Nyinyi mliozidisha ndio mlioleta balaa. Wacheni kuzidisha katika dini, rudini katika usawa. Aliyeharibu nani? Aliyeharibu nyinyi mnaongeza, si wale waliobakia vile vile alivyokuwa Mtume sallam. Qala